A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watazamaji popote pale mlipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena ndugu yenu Ustaz Haidar ambaye mara kadhaa nimekuwa nikikwambieni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa hekima, kwa nguvu zake, kwa matakwa yake ameamua kunifanya mimi kuwa ni mtu ambaye sioni vitu vya kawaida, kwa maana ni mlemavu wa macho. Lakini hata hivyo najaribu kushare na nyinyi kwa kidogo nilicho nacho, ili tu kwamba katika kuendeleza yale yale aliyosema Allah, fadhakir fa inna dhikra tanfahu limuminina, kumbusha, hakika ukumbusho utawafaa wale wenye kuamini. Ndugu zangu watazamaji, leo nimeamua au nimechagua mada inayozungumzia umuhimu wa kufanya dua. Kwa nini? Waislamu, moja kati ya ibada ambazo tumekaa nazo mbali sana sisi ni dua. Lakini kwa kukaa mbali na ibada hii tumejikuta tunapata matatizo mengi, tunapata shida nyingi ambazo hazikutakiwa zitufikie wakati mwingine. Kwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani amesema, adiuni astajib lakum, niombeni nami nitakupeni. Ndugu zangu, unachopewa ni kile kitu ambacho hauna. Na sisi kama binadamu hatuna, kwa kuwa hakuna aliyekuja na chochote hapa duniani. Lakini pamoja na kutokuja na chochote, bado ni wahitaji. Tunahitaji, lakini hatuna chochote hata moja katika hayo tunayoyahitaji, wala hayatokani na sisi uwezo wetu wala nguvu zetu, bali kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kuweka sababu mbalimbali za kupata mahitaji yetu, mkulima ataenda kulima, mfanya biashara atakwenda sokoni, mfanya kazi atakwenda kiwandani au ofisini, mwalimu atakwenda shule. Hizo zote ni asbabi. Lakini nani katika hao halalamiki kwamba mambo yake yanaenda vibaya? Nani katika hao hasemi kwamba ana mapungufu? Sote tuna mapungufu. Ndugu zangu, mahitajio yetu kwa Mwenyezi Mungu hayaishi, na hakuna hata kiumbe mmoja anayeweza kudai heti yeye amekamilika au amekamilisha mahitaji yake. Hapana. Bali tumeshuhudia kwamba mtu ni tajiri, ana pesa, ana watoto, ana mke au wake au mume, ana majumba mazuri tu ya kutosha, lakini mwisho wa yote anamuhitajia mtu masikini ili amnyoshee nguo, amwoshee vyombo, ampikie na mambo mengine kadha wa kadha. Tazama, bado ana uhitaji na yeye. Lakini mwisho wa yote bado sisi tuna uhitaji kwa Allah. Tunahitaji kuwa na afya nzuri, tunahitaji ulinzi kutoka kwake. Hivyo unaweza kukamilisha kwenye upande wa mahitaji yako ya chakula, mahitaji yako ya mavazi, mahitaji yako ya makazi, mahitaji yako ya usafiri, kote huko unako. Lakini bado utahitaji uhakika wa usalama wako. Yote haya ni mifano inayoonyesha wazi kwamba sisi ni wahitaji mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kitu kikubwa zaidi katika kitabu cha Qur'ani sura ya 40 aya ya 60, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha ya kuwa inatosha mtu kuandikiwa madhambi yule anayekaa mchana kutwa hamuombi Allah. Inatosha kuonesha wewe una kiburi. Kwa hiyo swala la sisi kukaa karibu na Mwenyezi Mungu kwa maombi ni jambo la kiibada na ni jambo la lazima, ili kuonyesha utiifu wetu kwake, ili kuonyesha yeye ndio muweza wa kila kitu. Sasa basi, hapa ndipo tunapokwenda kuanguka wengi kwa fikira potofu. Kivipi? Aidha kwa kutokumwamini huyo Mwenyezi Mungu. Mahitaji yetu tunaenda kuyahitajia kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, ajabu ni kwamba mkeo au wewe mwenyewe mama umebeba ujauzito kwa muda wa miezi 9 na mpaka ukaenda ukajifungua au mkeo amejifungua kwa usalama. Lakini ajabu ya Rahmani, inapofikia hatua ya kimalezi, mtoto huyu anakabidhiwa kwa mganga wa kishaitani, eti yeye ndiye atakayemchanja chale na kumvisha mahirizi yanayodaiwa kwamba ndio ulinzi wake. Hii ni hatari sana. Hilo kwanza ni kosa. Mbili, tunapofikia hatua sasa ya kuomba, tumeshakiri kwamba sisi hapa hatuna uwezo, lazima tufanye maombi, tunakwenda kuomba kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Hili ni tatizo lingine. Tunaenda kuomba kwenye mizimu, tunaenda kuomba kwenye makaburi, tunaenda kuomba kwenye miti mikubwa, au wakati mwingine tunawaomba watu akiwemo Nabii Isa au Bwana Yesu, ndio anayeombwa wakati mwingine, jambo ambalo ni la hatari kabisa. Nani anatakiwa kuombwa? Anayetakiwa kuombwa ni yule aliyejieleza katika kitabu cha Qur'ani, katika sura ya 25 aya nambari 58 surati Furqan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, bismillahir rahmanir rahim, watawakkal ala alhayy alladhi la yamutu, mtegemee Mwenyezi Mungu yule ambaye hatakufa. Kwa hiyo wa kutegemewa na wa kuombwa ni yule mwenye sifa ya kutokufa. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, yule ambaye ana uhai wa maisha, ana uhai wa kudumu, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndo wa kuombwa. Tunaombaje? Ndugu zangu watukufu watazamaji, kuna namna nyingi ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mojawapo ambaye imesisitizwa sana sana ni kumrudia yeye mara kwa mara, kumwomba msamaha yeye mara kwa mara, kwa maana ya kufanya istighfar.
Istighfar ni ibada ambayo inatuweka karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni wenye makosa, na kutokana na makosa yetu haya madhambi wakati mwingine inakuwa ni pingamizi la kukubalika dua zetu. Hata pale tutakapokuwa tumejiepusha kuomba mizimu, tumejiepusha kuomba watu, tumejitegemeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kutokana na changamoto zetu mbalimbali kama wanadamu, hufikia mahali huwa tunakosea, kukosea ambako kunatupelekea sisi kupata madhambi, na wingi wa madhambi unapokuwa mkubwa ndio inakuwa sababu ya kutoitikiwa dua. Sasa tunafundishwa njia ya kuitikiwa dua zetu ni kumwomba msamaha Allah atusamehe madhambi yetu. Atakapokuwa ametusamehe, hapo anatuitikia dua zetu bila shida. Kwa hiyo njia ya kufanya ni kufanya istighfar kila mara, na hili utaliona katika Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha katika surati Nuh, sura ya 71 aya nambari 10. Allah anasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midirara wa yumdidukum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Subhanallah. Ndugu zangu watukufu watazamaji, Mwenyezi Mungu ameahidi mambo mengi sana kwa kushikamana na ibada hii ya istighfar. Jambo la kwanza ameahidi mmoja akasema, shida yangu huko ninakotoka kuna ukame mwingi sana, ukame ambao unapelekea sasa kuanza kuathirika sisi na wanyama wetu. Sasa tumekuja kutaka ushauri kwako, nini tufanye? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam inasemekana alimuelekeza ya kwamba awaite watu wake katika hicho kijiji wafanye istighfar. Mara akaja mwingine na kesi tofauti na hii, yeye akadai, toka nifunge ndoa na mke wangu tuna muda mrefu, lakini hatujapata mtoto. Na ndugu zangu, kama mnavyojua, kukosekana kwa mtoto wakati mwingine ndani ya ndoa kunasababisha majambo mengi sana kutokwenda. Kukosekana kwa mtoto wakati mwingine hupelekea simanzi ndani ya ndoa. Sio tu simanzi, bali kujitokeza hata ndoa kuvunjika wakati mwingine. Makelele yanakuwa mengi, shida zinakuwa nyingi za maneno ya hapa na pale. Kwa hiyo kwa nyakati kama hizi, ndugu yetu huyu angesema hivi, nimepita kwa madaktari mbalimbali, tumetazama, tuko sawa, lakini mtoto hapatikani. Kwa ushauri wako nini Bwana Mtume? Akamwambia kwamba ushauri wangu mimi, mwite mke wako, kaeni, fanyeni istighfar. Lakini ndugu zangu, si hilo peke yake. Akaja mwingine ambaye alikuwa ni mfanyabiashara, yeye akamwambia shughuli zangu haziendi sawa sawa, mambo yangu hayaendi barabara. Akamwambia kaa, fanya istighfar. Maswahaba kwa umahiri wao wa kutotaka kupitwa na jambo lolote wakamuuliza, mbona hawa inaonekana kama vile wamekuja na magonjwa tofauti, umewapa dawa moja? Mtume akawaambia, hapana, hawa ugonjwa wao mmoja. Mmesahau katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anapomnukuu Nabii Nuhu, Nuhu akawaambia watu wake baada ya kujitokeza mambo kama hayo, akawaambia hivi, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midirara wa yumdidikum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Muombeni msamaha Mwenyezi Mungu, atakusameheni. Atakapokusameheni atakuleteni mvua ambazo zitaondoa huo ukame. Na kutokana na kuondoka kwa huo ukame, Allah kwa sababu itakuwa sababu ya nyinyi kupata utajiri, kwa sababu mtapata mazao. Mazao hayo mtayafanya kuwa ni biashara, mtayafanya kuwa ni chakula. Lakini sio hivyo tu, atakujalieni watoto wema, watoto wazuri.
Tofauti na watoto ambao wanapatikana hivi leo, upatikanaji wake umekuwa ni tatizo. Mara kadhaa watoto wameshai kuuawa na baba zao, wa baba wameshai kuuawa na watoto wao mara chungu mzima. Sio hivyo tu, atakujilieni mashamba yenu yatatoa mazao mazuri. Sio hivyo tu, mito yenu itatiririsha maji mazuri na kupatikana kitoweo kizuri. Mambo kama sita yameahidiwa kwa kufanya ibada ya istighfar. Ndugu zangu, sisi tunakosea mengi. Hebu hapa tumtazame Saidina Ali, mmoja wa wanafunzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anavyosisitiza swala la istighfar. Tazama katika dua zake anazoomba, anamwambia Allah maneno haya: Allahumma ghfir ya dhunuba allati tunzia libala, E Mola wangu, naomba unisamehe mimi madhambi yenye kupolomosha mabalaa, shari nyingi, balaa nyingi, matatizo mengi ya vimbunga, mafuriko, mioto kulipuka na mambo mengine kadha wa kadha. Mabalaa haya wakati mwingine yanatokana na wingi wa madhambi. Kwa nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika Qur'ani yake kwamba na misiba mingi inayokukuteni inatokana na kazi za mikono yenu wenyewe, na hata hivyo Mwenyezi Mungu anasamehe mengi. Madhara yanayotupata wakati mwingine yanatokana na aina na mitindo ya maisha tunayoiendesha. Tumekuwa hatumheshimu Mwenyezi Mungu sasa hivi, hatumtii Mwenyezi Mungu sasa hivi, wala hatujali. Sasa hapa Saidina Ali anasema, Mola wangu naomba unisamehe madhambi yenye kuporomosha mabalaa. Hajaishia hapo, anaendelea kutufundisha, anasema Allahumma ghfir ya dhunuba allati takatu rajai, E Mola wangu naomba unisamehe mimi madhambi yenye kukatisha tamaa. Kuna madhambi mengine yanakatisha tamaa bwana. Umezidiwa na madhambi, umezingirwa na madhambi, hata kunyosha mikono kwa Mwenyezi Mungu unahisi kama hautasikilizwa. Sasa kufanya hivyo pia ni madhambi. Kukata tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu ni madhambi. Tunatakiwa lazima tumrejee Allah pale tunapokuwa sisi tumekosea. Katika Qur'ani Allah anatuambia wale waja wangu waliozifanyia israfu nafsi zao wasikate tamaa, mimi nasamehe dhambi zote. Tusikate tamaa. Tena anatufundisha anasema, Allahumma ghfir ya dhunuba allati tahbisu dua, la ilaha illa Allah. Mola wangu naomba unisamehe mimi madhambi yenye kuzuia dua. Allahu akbar. Kuna madhambi mengine yanazuia dua. Kwa hiyo ndio maana imependekezwa jambo kubwa la kufanya ni kumwomba msamaha kwanza, kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa madhambi tunayoyafanya. Hii ndio dua kubwa miongoni mwa dua kubwa sana ambazo tunatakiwa kuzishikilia kwa siku mara 70 au mara 100, basi majambo yake huwa yanakuwa mepesi. Na inasemekana pia ni njia nzuri sana ya kuvuta hali bora ya maisha, istighfar. Hapa tazama, Qur'ani inatufundisha mambo ya ulimwengu tu. Qur'ani sio kazi yake tu kuelezea yale atakayowakuta watu kaburini. Ndugu yangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aishafundisha ad-dunya mazra'atu akhira, dunia ndiyo shamba la wewe kutengeneza ili ukavune akhira. Dunia shehe wangu ikiharibika hii dunia yako ikikuharibikia, hata ibada zako haziendi sawa sawa. Hakika nakwambia, ukipauka hapa duniani, huna cha kukira, huna cha kuvaa, hata ibada yako ni ngumu kuweza kuifanya vizuri. Kwa hiyo hapa utaona Allah ametuelekeza dua tufanye ili tupate chakula cha kutosha, tupate riziki ya kutosha.
ili tupate kumwabudu vizuri. Tazama katika ahadi hizi anazopewa mtu mwenye kufanya istighfar, hakuna hata moja la kaburini. Ni mambo ya kiulimwengu. Kwanza ni mambo ya kiulimwengu. Ndio maana maelezo yamekuja. Mtume anasema ishughulikie sana dunia yako kama utaishi milele, lakini pia ishughulikie sana akhera yako kama unaondoka sasa hivi. Lazima tuhimizane kumwomba Allah atukunjulie mipango yetu, atutengenezee mambo yetu ili tupate kumcha barabara. Kwa hiyo haya yote nimekuonyesha namna ilivyo muhimu katika kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kama sisi hatuwezi. Wewe una elimu kumpita nabii? Huna elimu kumpita Nabii Yunus. Huna nguvu wewe za mwili kumpita Nabii Yunus. Wala huna nguvu za kiutafutaji kumpita Nabii Yunus. Lakini bado anapopatwa na changamoto anamrudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ambacho tunakiendea, ndipo pakukithirisha sana maombi yetu kwake, kwa sababu kila kitu kina msimu. Ramadhani ni msimu wa ofa. Kuna ofa kubwa sana katika kila ibada. Hivyo miongoni mwa ofa zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuitikiwa kwa haraka dua zetu. Tutumie sana kipindi hiki kumwomba msamaha sana Allah na kumwomba atutatulie changamoto zetu ambazo tunazipitia, huku tukiwa tunaimarisha asbabi hizi za kupitishiwa riziki zetu, kwa sababu sio tu kwamba tumekaa tunafanya azkari peke yake, lakini hatufanyi zile asbabi. Fanya azkar huku umeshika jembe lako unalima, fanya azkar huku umeshika kalamu yako unafanya kazi zako za ofisini na mambo mengine kadha wa kadha, kwa sababu Allah analipa au anatoa kwa asbabi. Sio umekaa tu unamwomba Mwenyezi Mungu nijalie mtoto mwema, kuoa kwenyewe utaki, au umeoa lakini mwenyewe unalala msikitini huku unaomba mtoto mwema. Hapana, lazima upite kwenye njia zinazotakikana. Oa tena, kuoa kwenyewe sio uoe mke au mwanamke ambaye tayari ameshamaliza uzazi. Hapana, utakuwa umeenda nje ya kanuni. Pita kwenye kanuni, pita katika kanuni, kwa sababu kupita katika kanuni ndio kumtii Mwenyezi Mungu kwenyewe huko. Kumtii Mwenyezi Mungu si tu kuweka bapa la uso chini peke yake kusema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, peke yake sio hilo, bali kupita katika njia alizotutaka tupite. Sio kwa sababu eti una swali sana basi upite nje ya taratibu na ukafanikiwa. Hapana, lazima upite kwenye njia, kama tulivyotoa mfano huo. Unaomba kupata mtoto mwema, lakini wakati huo umeoa mke ambaye bado yumo katika kundi la wenye uwezo wa kuzaa. Usije ukasema kwamba mbona Mama Sara amezaa akiwa na miaka 90. Ule ulikuwa ni mpango maalum. Usije ukasema mimi naweza nikafanya, mbona kisu akikumkata Nabii Ismaili. Kumbuka pia kiliweza kisu hicho kumkata Nabii Yahya shingo. Kwa hiyo usije ukayachukulia matukio maalum ambayo Allah alitaka kuonesha uwezo wake ukaziweka kama ndio kanuni za maisha. Hapana, ndani ya Uislamu hatutegemei sana muujiza, ingawa tunaamini muujiza. Muujiza ni pale pasipokuwa na budi. Kwa hiyo dua tufanye huku tukiwa tunapita katika kanuni. Oa, alafu we mwenyewe usikimbie nyumbani. Lala nyumbani na ufanye mazungumzo ya kiume huku unaomba dua mtoto apatikane. Ni hivyo. Na kadhalika unatafuta riziki huku unasema ya Razaku, ya Razaku, ya Razaku, lakini unatengeneza zile asbabi za upatikanaji wa riziki. Sio unasema ya Razaku, ya Razaku huku umepakata mikono kama umepaka ina. Hapana, sio hivyo. Lazima tupite katika njia, lakini wakati huo tusizitegemee njia zetu peke yake. Wewe ni mwalimu unafundisha shuleni, Mwambie Mwenyezi Mungu kwamba hii ndio kazi yangu mimi, nipatie riziki kupitia hapa. Kwani mara ngapi watu wanalalamika, kafanya kazi, mwisho wa mwezi umefika, mshahara hakuna. Ni mambo yanayowezekana. Mkulima kalima shambani, mazao kayaona kabisa ni yale pale, jua limekuja likayaunguza, au yakaja mafuriko yakachukua. Ni mambo yanayowezekana. Kinachotakikana ni kumwomba Allah kupitia asbabu zetu, lakini tusiache tumuombe bila kuchoka. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, kwa hapa nitakomea hapa, ila naihimiza nafsi yangu na kuhimiza ndugu zangu, tumuombe Allah, tujikite sana kumcha Allah, tujitahidi sana kumkimbilia Allah katika kila letu. Ndiyo njia ya sisi kufanikiwa, ndiyo njia ya sisi kufaulu, kushikamana na Allah. Hakuna aliyewahi kushikamana na Allah na akaferi, hakuna. Bali tutaferi tu kama tutakaa mbali naye. Insha Allah, kwa haya niendelee kusema kwamba nashukuru watazamaji wangu ambao mnaendelea kutazama chaneli yetu hii pendwa, lakini pia pongezi kwa producer wangu hapa Mr. Abdallah Ali Matotola almaarufu Chomera. Lakini na wewe pia nakuomba usiache kucomment au kulike channel yetu hii pendwa, insha Allah, kwa ajili ya kupata taarifa nzuri mbalimbali na mawaidha tofauti tofauti yatakayokuwa yanakufikia kadiri tutakavyokuwa tunayapata na kuyaweka kwenye TV yetu pendwa hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya darasa zuri sana.